Na kuelewa, maana naweza nikaandika kichwa ambacho ni kigumu, wewe ukakirahisisha kwa namna yako, ili mradi tu tusipishane sana. Haleluya, haleluya. Somo lina kichwa kinasema namna ya kutoroka au kuponyoka kutoka katika kongwa la umaskini. Mimi huku kwangu nimeweka na neno kwenye mabano, nimesema jumla, yaani namna ya kutoka, kutoroka au kuponyoka kutoka katika kongwa la umaskini jumla. Kwa Kiingereza wanasema for good. Namna ya kutoroka, how to escape, au kuponyoka kutoka katika kongwa la umaskini jumla. Huku ndani nitakuonyesha hili dudu lilivyo, na ndio maana nimekueleza, nitakuonyesha vyanzo vya matatizo yetu mengi, namna vinavyosababishwa na hili dudu na namna ambavyo sasa tunaweza tukatoka kabisa kabisa. Na kwa sababu ukiwa duniani ukishindwa kulishughulikia hili lidudu linaloitwa umaskini, kuna changamoto kubwa sana katika kuishi kwako, kutumika kwako, utumishi wako, lakini pia kufikia maono ambayo Mungu amekupa ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimetumia neno kutoroka au kuponyoka? Kwa nini sijasema namna ya kuvunja labda roho ya umaskini? Nitakueleza taratibu, utanielewa kwa nini mara nyingi tunapohamasishana, aidha tukiwa kwenye maombi, kwamba tuvunje roho ya umaskini, kwa nini hatuwezagi kutoka kwenye hili dudu? Sasa nimetumia neno kutoroka kwa maana ya kwamba kabla hujalivunja lazima uwe na maarifa ya kulitoroka kwanza. Uwe na maarifa ya kuponyoka. Yaani kumtoroka mtu ni kile kitendo ambacho yeye kwenye akili anajua kwamba mko hapo, lakini kumbe wewe umepiga kona zako huko upande wa pili. Kuja kushtuka huyu yuko wapi? Alishaondoka muda mrefu. Kwa hiyo huku ndani tutapeana maarifa na hekima, lakini pia ni somo ambalo linahitaji kufunguliwa sana. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hapa ya kufunguliwa sana kwenye maeneo mengi, kwa sababu tutapita kwenye maeneo tofauti tofauti, ni kuonyesha ufahamu wa Kristo, namna ambavyo Kristo analitazama hili dudu na namna ambavyo yeye mwenyewe ameshughulika nalo na anavyotaka sisi tushughulike nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na ndugu yako yoyote, rafiki yako yoyote, mkaribishe, mhamasishe kwamba aje, kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana, ni jambo muhimu sana kwetu sisi sote, na tutamuona Mungu. Na sitafundisha kile nilichokisikia kutoka kwa mtu fulani, ingawa huwa anasemaga kufundisha ulichokisikia kwa mtu fulani sio dhambi kama Roho Mtakatifu amekuongoza hivyo, lakini nitajaribu kukusemesha vitu ambavyo ni ufunuo, ambavyo Roho Mtakatifu ametupa, ambavyo vimethibitishwa, na hiki ninachokisema na kukifundisha sio mara ya kwanza, tumekithibitisha, tumekiona kinavyofanya kazi, tuna ujasiri na tunayoyasema katika huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nianze kwa kukuuliza swali. Hivi umewahi kufika mahali ukajiuliza maswali kuhusu hali yako labda ya kiuchumi na ukakosa majibu? Yaani ukajiuliza kuhusiana na hali yako ya kiuchumi, kwa nini iko hivi? Kwa nini ninapita hapa ninapopita? Kwa nini kama nimeambiwa nikitoa nitabarikiwa, nimetoa, lakini bado hali yangu ni mbaya? Kwa Kwa nini kama kufight nimefight kwa maombi yote na nguvu zote, kwa nini iko hivi? Yaani ni kama vile unakimbia mbio ambazo hazina mwisho. Ni kama vile kwa Kiingereza wanasema maze, sijui maze kwa Kiswahili sisi tunasema, yani ni kama fumbo fulani ambalo unaona kabisa unazungukaga pale pale mule mule. Umewahi kujiuliza swali la namna hiyo kwenye maisha yako? Ninaamini kila mmoja amewahi kujiuliza maswali ya namna hii na akakosa majibu. Jambo la kwanza kabisa nataka ni declare kabisa kwamba moja kati ya vitu vigumu sana kupambana navyo ni umaskini. Ni umaskini. Haitoshi tu kwamba ukiokoka umeokoka basi utashinda na vitu vingine, haitoshi. Moja kati ya vitu vigumu kupambana navyo ni umaskini. Na tatizo la kwanza sio kwa sababu hatutoki kwenye umaskini, hatuwezi kutoka kwenye umaskini. Sababu nitakuonyesha huku tukadi tunavyozidi kwenda, moja kati ya vitu vikubwa mama vilivyomleta Yesu pale msalabani ilikuwa ni kushughulikia hili dudu. Yesu hakuja msalabani kwa ajili ya kushughulikia mapepo. Ndio maana hata yeye mwenyewe anajitambulisha, anasema yeye alitoa pepo kwa kidole cha Mungu. Kwa hiyo mapepo sio issue. Haleluya. Lakini moja kati ya sababu kuu za Yesu kuja, Mungu kumleta Kristo, mojawapo kubwa ni umaskini kabisa. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini umaskini uwe changamoto kubwa namna hiyo? Why? Why? Na nakwambia ule ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Kwa hivi ambavyo tunavifanyaga kila siku, ambavyo na mimi nimeishi kwenye hivyo muda mrefu, vile tunavyovifanya kwenye maombi na vitu vingine, yani tuna safari ndefu sana kufika tunapotakiwa kwenda. Lakini Roho Mtakatifu anazo njia za kutusaidia hapo. Ndio maana anasema kwa kila ulicho nacho, kila ulicho nacho pata maarifa. Tafuta hekima kwa gharama zote, na kwa kila ulicho nacho pata maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nanyi mtaujua ukweli na huo ukweli utawaweka huru. Mtapata maarifa na hayo maarifa yatawafanya muwe huru. Haleluya. Jambo la kwanza hatutoki hapo ni kwa sababu ya mtazamo tulio nao kuhusiana na nini umaskini maana yake. Nini umaskini maana yake? Nini umaskini maana yake? Sisi concept ya umaskini tulio nao ni kakitu fulani ambako unaweza kaombea na kukemea alafu ukashinda. Ni zaidi ya hilo. Kama ni jambo ambalo lilimtoa Kristo kwenye kiti chake cha enzi na akaja duniani kushughulikia, sio kitu kidogo kama unavyofikiri wewe. Lakini msisitizo wangu sio kidogo kwa maana ya kumshinda Kristo. Haleluya. Kwa jambo la kwanza ni concept tulio nayo kuhusu umaskini sio sahihi. Yaani mtazamo tulio nao kuhusu umaskini sio sahihi. Na siku zote unapodili na chochote kwenye maombi yako ukawa umekosea tafsiri ya hicho kitu, hicho kitu hauchomoki. Ni lazima chochote unachotaka kudili nacho kiroho, ni lazima uwe na tafsiri sahihi ya hicho kitu. Kwa sababu nimekuambia ulimwengu wa roho unaoperate kulingana na ujuzi, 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 ujuzi. Na ujuzi tunaosema ni ujuzi sahihi. Haleluya. Na ndio maana Mungu ameamua kutupa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atupeleke kwenye ujuzi kamili. Anasema atawatia katika kweli yote. Atupeleke kwenye ujuzi kamili, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoperate hivyo. Mahali pengi tunapoenda, naambiaga mke wangu siku zote, yani kuna namna ambavyo unalitazama kanisa, yani huku ndani nasikia tu kulia kwa sababu ninaona.
Yaani kwa namna kanisa mtizamo wake ulivyo, kutoka hapa ni ndoto, tunatiana moyo tu. Lakini kiuhalisia ni kwamba kutoka hapo sio kazi rahisi kama unavyofikiri wewe. Unaweza ukashinda dhambi ya uzinzi iliyokuwa inakusumbua kirahisi sana. Unaweza ukashinda mawazo mabaya. Unaweza ukaacha dhambi yoyote uliyokuwa unatenda ndani ya dakika moja. Lakini hili linahitaji proper understanding, ufahamu sahihi. Haujaupata sawasawa huo ufahamu sahihi, ili dudu tutaendelea tu kumwamini Mungu kwamba ipo siku Mungu atafanya, ipo siku Mungu atafanya, na hatutaona Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Ninapozungumzia umaskini, naweka msingi hapa. Ninapozungumzia umaskini, sizungumzii watu wenye kipato duni. Nisikilize. Kwa sababu sisi kwetu maskini ni yule ambaye anapata tabu kula chakula kwa tabu, hana fedha, kipato chake ni duni. Ndio maana ukienda kudeal na umaskini na concept hiyo, ukienda kudeal na umaskini na wazo hilo, huwezi kutoka, kwa sababu umaskini sio hicho. Umaskini sio hicho. Kwa sizungumzii watu wenye kipato duni au wenye hali ngumu, bali ninazungumzia umaskini kama dudu fulani. Natumia haya maneno ni kujengea msingi vizuri ili ujue kwa nini Yesu Kristo alilipa gharama kubwa namna hiyo kwa ajili ya hili dudu. Ni dudu ambalo liko independent, na hili dudu linaweza sasa likasababisha mtu akakosa hela, lakini si hivyo tu, lina uwezo wa kusababisha matatizo mengine mengi. Ndio maana wale ambao wanaridhika na umaskini wakiamini kwamba umaskini ni kutokuwa na hela, lakini kwa sababu hata nisipokuwa na hela naishi tu, sio tatizo, hawajaelewa vizuri, hawajajua vizuri, hawajawa na tafsiri sahihi ya umaskini ni kitu gani. Na hata ulimwengu huku unatuficha tu umaskini, nchi maskini, watu maskini, ni vitu ambavyo na mara nyingi wanaosema maskini hata sio maskini. Sisi tunaenda sawa sawa. Na hata wanaoamini kwamba wao ni maskini sio maskini. Kwa hiyo hii ni dudu ambalo liko huru kufanya mambo yake kwa namna yake, ambalo lina uwezo wa kuvuruga maisha ya mtu. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekamatwa na hili dude linaloitwa umaskini, lakini kiuhalisia ni wana pesa nyingi. Yaani Roho Mtakatifu akikupa kuona, ndio maana anajaribu kukueleza hii. Roho Mtakatifu kuna wakati anavotupa kudili na watu, unaona unakutana na mtu ni tajiri kweli kweli, anajieleza matatizo yake, alafu Roho Mtakatifu anakuambia huyu kinachomsumbua ni hiki kitu kinaitwa umaskini. Lakini kiuhalisia tumeenda kwenye hilo kanisa, alafu tumepata habari kwamba huyu jamani ana hela, ni tajiri kuliko kawaida. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia huyu kinachomsumbua ni umaskini. Na ndio maana sasa mpaka ninaandika hili somo ni kwa sababu nilikutana na scenario kama hiyo. Ndipo ikanilazimu kukaa nikasema, Mungu, nilifikiri ninajua, lakini kumbe bado sijui. Nataka unifundishe Roho Mtakatifu, nataka kujua hiki ni kitu gani. Ndipo Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia hili dudu ni kitu gani. Kwamba mtu anaweza akawa na hela nyingi, anaweza akawa anaishi maisha mazuri sana, lakini akawa anasumbuliwa sana na hili dude linaloitwa umaskini. Wako watu wengi ambao wana hela lakini ni maskini. Wako watu ambao wana ajira nzuri lakini ni maskini. Lakini pia wako watu ambao ni maskini, yani tunao kwa tafsiri yetu sisi ni maskini sana, lakini kiuhalisia ni kwamba hili dude linaloitwa umaskini wameshalishinda tayari. Yani wameshalishinda, sio tatizo kabisa kwao, lakini hana hata mia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nilianza kumwomba Roho Mtakatifu, hebu nionyeshe Roho Mtakatifu kwa mifano nijue.
Naomba nionyeshe kwa mifano nijue uhalisia wa hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu unajaribu kunisemesha. Nijue hiki kitu maana yake nini. Kwa sababu anasema nawe kwa theory, alafu anakupeleka field. Anakuambia haya, angalia huyo mama. Huyo mama ameshaushinda umaskini. Naambia Mungu nithibitishie, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ni rafiki yako. Yeye hanaga shida. Akisema jambo na wewe hujamuelewa, unaweza ukampindua vyovyote unavyotaka wewe. Yeye hanaga shida. Ukamwambia kwenye kona hii sijakuelewa. Hebu njoo kwenye kona hii. Mimi nafikiri ndo nitakuelewa vizuri. Anakuja, niamini ninachosema. Haleluya. Nasa Mungu sasa nithibitishie, nataka kujua, simfahamu huyu mtu. Nataka kujua kwa nini naona kabisa hata anavyoonekana ni mtu aliyechoka, alafu nasema ameshinda hili dude linaloitwa umaskini. Alafu baada ya muda huyo mtu akaja. Huyo mama akaja. Huyo mama alipokuja akaanza kunieleza matatizo yake. Na moja ya tatizo alilokuwa ananieleza ni tatizo la uchumi. Sasa nikamwambia, okay, kama huyu mtu ameshinda umaskini, kwa nini hili tatizo limekaa hivi kwake? Ndipo sasa yako mambo nitakayokufunulia huku ili uyaone umaskini unachoweza kufanya, namna ambavyo hata shetani asipokuwepo, kwa sababu kuna watu kinachowatesa sio shetani, ni umaskini. Sio kila ugonjwa unasababishwa na shetani, kuna magonjwa yanaletwa na umaskini, kwa sababu umaskini ni dude ambalo lina uwezo wa kutengeneza matukio kwenye maisha ya mtu. Na matukio ambayo yanatengenezwa na hili dudu, jaribu kuyakemea kwa kadri utakavyoweza wewe. Kama hujawa na ufahamu kwamba okay, hivi kumbe kinachoweza kusababisha matatizo sio tu nguvu za shetani, lakini kumbe naweza nikaa nimeshinda nguvu zote za shetani. Unajua kuna watu mko hapa, ninyi ni hatari sana. Yaani umeshashindaga nguvu zote. Isanga hii hakuna mchawi anayekuweza wewe. Lakini usiku hulali, kinachokutesa sio mchawi, ni hili dude. Na ni kwa sababu haujalijuaga. Concept yako ulionayo kuhusiana na umaskini ni kutokuwa na hela. Na ulipopata ajira ulimwambia Mungu asante, mimi nimeushinda umaskini. Ukatoa na ushuhuda vizuri sana. Unajua mimi nimetoka kwenye familia maskini sana. Yaani namshukuru Mungu leo siko pale. Lakini Mungu akikutazama. Si unakumbuka malaika alipomtokea Yohana? Anamwambia unajiona u tajiri lakini ni maskini wa mwisho. Unajiona umevaa nguo lakini uko uchi. Kwa sababu namna ambavyo hili dudu linafanya kazi ni very technique na ni rahisi sana kulishughulikia pale utakapojua ukweli, pale utakapojua hiki ni kitu gani. Kwa hiyo kuna watu, sikiliza, nina ushahidi huo. Kuna watu mko hapa, umaskini mlishaushindaga zamani. Yaani wewe sio maskini, umaskini ulishaushinda. Na mimi siongei maneno ya imani kwamba unajua kupigwa kwake ulishashinda umaskini, wakati bado umaskini unakusumbua. No, live kabisa. Kwa bidii ulio nayo katika Kristo ulishalibiti hilo dude. Lakini bado kuna matatizo kwenye maisha yako ambayo hayakomi. Kwa kumbe huyu mtu kuna ujuzi tu anahitaji, ka ujuzi fulani. Hahitaji tu apate yako, akishapata hapo tayari anachomoka. Ndio ile anasema ise Mungu ameanza kushughulika na mimi saa hizi, ameanza kunishughulika. Hajaanza leo. Alishaanzaga zamani, alishakutoa kwenye hilo dudu. Ingawa nimesema hivi, lakini sio wote. Kwa sababu mimi mpaka ninayajua haya na Mungu ameanza kunipa neema, naishi maisha tofauti na nilikotoka na familia yangu nilikozaliwa, umaskini tuliokuwa nao. Lakini mpaka nimefika hapo bado hili dudu lilikuweko na nilikuwa sijui. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Kwa hiyo wengi wanafikiri wakianza kupata hela ndo wameanza sasa kuushinda umaskini. No. Unaweza ukapata hela nyingi sana lakini bado hili dude likakutesa. Sasa angalia, huwa siku zote hili dude linavyofanya kazi linaloitwa umaskini, huwa hatuangaliagi leo unapata kitu gani.
Huwa tunaangalia mwisho wa mtu huyo unakuwaje. Kwa sababu nina uwezo wa kutengeneza matukio ambayo tukaanza kusemezana baadaye. I say, huyu mtu I say alikuwaga na hela, lakini leo anatia huruma. Haleluya. Tumeenda mkoa fulani, kuna mzee mmoja akaja ananiambia, naomba uwaombee hii familia. Naomba uwaombee hii familia. Namuuliza kuna nini? Wamemuomba hata wao hata hawezi kusema. Amekuja dada mkubwa, hata hawezi kusema. Ananieleza, anasema hawa watu walikuwa ni matajiri kwenye huu mji kuliko kawaida. Walikuwa na sheli kwenye eneo fulani pale, unafahamu unapoingia kwenye mji hivi kwenye kona pale sehemu fulani hivi kale kamechangamka pale hivi kuna, anaambia pale walikuwa na sheli kubwa, walikuwa na supermarket kubwa. Anasema lakini hawa watu leo zile sheli walizokuwa nazo, na haikuwa moja tu, zile sheli walizokuwa nazo hazipo tena. Sheli waliokuwa nayo kwenye mji huu wamepanda mgomba, wanakula ndizi. Yaani kutoka kwenye sheli hadi kukata matoki. Na anasema kinachowasumbua saizi, mimi sikujuaga kwamba kuna vitu vya namna hiyo. Unajua siku moja nikawa namuuliza mke wangu, nikasema hivi hata siku hizi ipo ile unapita Mwanjelwa mtu anauza na kipaza sauti, dawa ya ukurutu, dawa ya mapunye. Sasa mimi mapunye najuaga hayo yanawezekana, lakini ukurutu, mtu mzima ukurutu, mimi sikuwahi kufikiri kwamba hilo linaweza likawa na tatizo. Lakini akaniambia hawa watu wanateswa na ugonjwa wa ukurutu, ni wanajikuna ukurutu, na ni watu wazima, ukurutu unawatesa, lakini walikuwaga matajiri kuliko unavyofikiri wewe. Na anakuambia ise, yani kwa kweli tumeombewa, yani tumeenda huku na kule, tumeomba, tumefunga, tumetoa na sadaka, yani kila tunachofanya hakiwezekani. Changamoto ni ndogo tu, ni ndogo tu, na ambayo wengi ndio tuko nayo, kwamba anapopata kitu kinachoanza kumpa pesa nyingi, anajenga nyumba mbili tatu, mambo yanaanza kuwa mazuri, amefungua na sijui duka, sijui amefungua hoteli, sijui amefungua kitu gani, mgahawa, sijui amefungua kitu gani. Yani hapo anaona ameshashinda umaskini. Lakini ukishakuwa na Mungu ndani yako atakuonyesha, mwanangu sikiliza, unapata hii neema ya kupata fedha, lakini umaskini bado hujaushinda, hili dude bado hujalishinda. Na hili dude likiwa kwenye maisha yako, moja ya vitu ambavyo linafanya, linaanza kutengeneza series ya matukio. Matukio ambayo yatakufanya usienjoy maisha yako. Ndio maana tuna watu wana fedha lakini hawajawahi kufurahia maisha walionayo. Sasa naweka msingi hapa ili unielewe kabla hatujaendelea huko juu kwenda. Na ndio maana Biblia yako inauzungumza umaskini sana kuliko wewe unavyofikiri. Nazungumza umaskini sana kuliko wewe unavyofikiri. Na ndio maana ninapoona fujo tulizonazo kwenye mwili wa Kristo, huwa mimi nacheka tu. Nacheka tu. Kwa sababu tuna fujo nyingi sana sisi watumishi. Na kwa sababu kila mtu anajaribu kutafuta namna ya kuchomoka kwenye huduma yake, kwa hiyo anataka aje na kitu cha tofauti. Sasa ukianza kutafuta kuja na kitu cha tofauti na wengine, ni kosa kubwa sana. Wewe tafuta kuchomoka kile ulichopewa, usitafute cha tofauti. Ukitafuta cha tofauti, utatumia akili zako sana na utakosea. Na maana ninapoona kwenye mwili wa Kristo tunapondana, huyu mwingine anafundisha anasema umaskini ni mbaya, inabidi tutoke kwenye umaskini katika jina la Yesu. Mwingine anasema hapana, Yesu hakuja kututoa kwenye umaskini, Yesu alikuja tu kuondoa dhambi peke yake. Leo hii watu wanatafuta, tunatafuta namna ya kuichanachana Biblia, yani na tunaichana Biblia kwa namna isiyo ya kawaida. Lakini mimi ninakwambia, mimi ninafahamu wewe unao msingi mzuri sana. Unao msingi mzuri sana wa Kristo ambao unakupa picha ya kujua kabisa kwamba umaskini ni kitu cha tofauti. Haleluya.
Haleluya. Sasa unisikilize. Unisikilize. Kumbuka naweka msingi hapa sasa, tunapanda kidogo. Tunakimbia. Somo hili tunafundishaga wiki mbili. Nyinyi mnaotufuatilia kwenye mitandao mnajua maeneo mengine tunaenda tunakuwa na masemina ya wiki mbili. Kwa tunakimbizana ili tufike pale tunapotakiwa. Haleluya. Unisikilize. Umaskini sio tu kitendo cha kukosa hela. Ingawa umaskini unaweza ukasababisha mtu akose hela. Lakini kukosa hela sio maana halisi ya umaskini. Kuishi maisha duni, hiyo sio tafsiri ya umaskini halisi. Ingawa umaskini una uwezo wa kusababisha mtu akaishi maisha duni. Kwa sababu unaweza ukakutana na watu wawili, ndio hicho ambacho nilikwambia Roho Mtakatifu alinifundisha kwa mifano. Ukakutana na watu wawili, mmoja ana hela sana lakini ni maskini. Mwingine hana hela, amechoka mbaya na yeye ni maskini. Sasa nipe tofauti ya hawa watu wawili. Ni namna ambavyo huu maskini una uwezo wa kutengeneza matukio kwenye maisha ya mtu. Umaskini una uwezo, tutaona huko mbele, umaskini una uwezo wa kumsponsor mtu. Kusponsor tunasema kumdhamini mtu, si ndio eh? Umaskini una uwezo wa kumdhamini mtu apate hela. Yaani umaskini unakudhamini wewe upate hela. Sasa cheki mwisho wake ni nini kinachotokea kama fedha wewe ulio nayo imeletwa na umaskini ulio nao. Cheki mwisho wako utakuwaje? Utanielewa taratibu. Kumbuka nimekwambia naweka msingi. Najaribu tu hapa kukugusia kidogo tu kwa kadri ili Roho Mtakatifu akufungue macho yako uone. Uhalisia ni huu. Umaskini ni nguvu mojawapo kati ya nguvu kubwa zinazooperate duniani. Umaskini. Haleluya. Haleluya. Na umaskini ni nguvu ya aina gani? Umaskini ni nguvu ya kiroho. Ni nguvu ya kiroho, spiritual power. Ziko nguvu nyingi sana za kiroho, lakini moja kati ya nguvu ya kiroho ambayo ni very strong ni maskini, poverty. Na sisi Mungu duniani ametuwekea hizi nguvu mbili. Kuna nguvu inayoitwa umaskini na kuna nguvu inayoitwa utajiri. Hizi ni nguvu mbili. Kumbuka naweka msingi, tutaendelea vizuri hapo kadri tunavyozidi kupanda. Sikiliza. Sikiliza. Kwa watoto wa Mungu pesa ni kitu gani? Kwa watoto wa Mungu pesa ni makaratasi. Na ndio maana watoto wengi wa Mungu hawana hela. Kwa sababu kwao hela ni makaratasi. Na kwa sababu haya mambo yanategemea revelation, nani aliye na ufunuo wa hicho kitu? Kwa sababu kupata ufunuo wa vitu sio lazima mtu awe wa kiroho. Anaweza hata akawa ni wa shetani akapata ufunuo wa kitu fulani kizuri na kikawa na matokeo makubwa kwake kuliko kawaida. Haleluya. Kwa ndio maana hizi akili zetu tulizo nazo hatujui kwamba fedha na umaskini ni nguvu kubwa zinazotawala ulimwengu. Ni nguvu za kiroho. Sasa tunapozungumza habari ya nguvu za kiroho, sisi Wakristo huwa tunaamini ni upako wa Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana mtu anapokuambia nataka nikuombee nguvu za kiroho, uwe na nguvu za kiroho, lazima swali lako liwe hivi: hizi nguvu za kiroho unazoniombea ni za aina gani? Kwa sababu ziko nyingi. Haleluya. Haleluya. Unanielewa hapo mtu wa Mungu? Kama unanielewa punga mkono wako hivi. Oh, asante sana. Kama unielewi pia punga mkono. Kama unielewi ninachosema punga mkono. Dada hapo hajanielewa. Utanielewa tu. Alafu mimi nakukubali sana. Haleluya. Hakunielewa swali nililouliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza. Ziko nguvu nyingi sana za kiroho ambazo Mungu ametupa sisi zitusaidie kuendesha ulimwengu. Nyingi ametupa. Lakini moja kati ya hizo nguvu kubwa ni nguvu hizi mbili. Ya kwanza ni hiyo ambayo nimekutajia, fedha au utajiri. Lakini nguvu ya pili ni umaskini. Umaskini ni nguvu kubwa kuliko hata shetani alivyo. Na wengi hawaelewi. Nitakuonyesha. Shetani hakuumba umaskini. Nitakuonyesha umaskini ulitoka wapi. Hakuumba umaskini, wala hana huo uwezo wa kuumba au wa kutengeneza hizo nguvu. Hana. Haleluya. Haleluya. Hivi umewahi kujiuliza swali? Sikiliza. Kama kingekuwa tu ni kitu cha kawaida kwa sababu eti watu hawatumii akili kama tunavyosemaga sisi. Kwa sababu watu hawatumii akili na ndio maana kama tunavyosemaga sisi. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini duniani tuna zaidi ya watu bilioni 7? Alafu kati ya hao watu bilioni 7 zaidi ya robo tatu ya hao watu ni maskini. Umewahi kujiuliza huu maskini una nguvu kiasi gani kuwafanya watu wakawa hivyo? Umewahi kujiuliza swali, nini kinatokea taifa zima linakuwa maskini? Hii ni nguvu ya namna gani inaweza kulifanya taifa zima likawa kwenye umaskini? Sio nguvu ya kawaida kama unavyofikiri. Sio nguvu kama vile ambavyo tunafikiri sijui mapepo, sijui na nini na vitu vingine. Hili ni nguvu la hovyo sana. Sasa ngoja nikupe hapa aina ya nguvu za kiroho, aina ya nguvu za kiroho. Na sisi nguvu ya kiroho mitazamo yetu ni nini sisi kwetu? Sisi nguvu za kiroho ni nini kwetu? Na nguvu za kiroho kiuhalisia ni kitu gani? Kwa kumbuka tunazungumza namna ya kukimbia hili dude linaloitwa umaskini. Na nimekwambia umaskini, ili uweze kutoka, concept ya kwanza unaotakiwa kuwa nayo, lazima ujue kwamba umaskini ni nguvu ya kiroho. Ni nguvu ya kiroho. Ni nguvu ya kiroho. Sio tu maisha magumu. Umaskini sio maisha magumu. Ila umaskini unaweza ukasababisha maisha magumu. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Kwa hiyo naanza sasa, ngoja niwe kama nachepuka kidogo, alafu tutarudi tena. Nataka nizungumzie kidogo fedha, lakini pia na nguvu zingine za kiroho. Tunaenda sawa sawa? Nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho. Okay, kabla sijazungumza hapo, nitazame kwanza. Sikiliza. Concept tulionayo kuhusiana na nguvu za kiroho. Sisi kwetu nguvu za kiroho ni kitu gani? Nguvu za kiroho kwetu sisi ni kitu gani? Sisi kwetu, ukisikia Mkristo yoyote anaingia kwenye maombi, anaomba Mungu ampe nguvu za kiroho, ni anaomba vitu vifuatavyo. Haleluya. Ni anaomba vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, anaomba uwezo wa kukaa kwenye maombi muda mrefu. Power to prayer. Yule jamaa ana nguvu ya maombi yule. Yaani yule jamaa ana nguvu kweli za kiroho. Anakiingia kwenye maombi, ana uwezo wa kuomba masaa 7. Kwa sisi kwetu kuomba sana ndo nguvu ya kiroho. Lakini nguvu ya kiroho kwetu sisi nyingine ni kitu gani? Ni kitu gani? Kwa Mkristo yoyote, tafuta. Hata kabla sijasema hili, ningesema hapa nitafute Mkristo mmoja mmoja nikamwinua, hebu niambie nguvu za kiroho ni nini? Haya ninayoyasema ndo understanding tulio nayo. Na mimi ndio nilioishi nao miaka mingi hivyo. Na unakuta wakati wote uko limited tu, hukui, uendi unakotakiwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna concept hujaziweka sawa sawa kwenye maisha yako. Nguvu ya pili ya kiroho kwetu sisi Tafsiri ya nguvu za kiroho kwetu sisi wapendwa, ya pili ni ule uwezo wa kuwaombea watu waanguke uweponi mwa Bwana. Yaani wewe tafuta, amini ninachosema. Ukimkuta Mkristo yoyote anafunga, mtumishi yoyote anafunga, anatafuta nguvu za kiroho. Ni hiyo, Baba nipe nguvu. Nikipuliza anaanguka, nikiweka mkono wanaenda chini. Na ukiyafanya hayo, kila atakayekutazama atasema huyu jamaa ana nguvu ya kiroho kuliko kawaida. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na ndio maana sasa utaelewa nijibu swali, kwa nini sisi nguvu za Mungu hazikaagi? Kwa nini nguvu za Mungu hazikaagi? Yaani unawaombea watu leo nguvu za Mungu, wanaanguka chini, wanagaragara, wanatoa na shuhuda, leo nimepokea. Yaani leo. Ukija kesho kutwa, kama sio huyu aliyekuwa anagaragara mpaka anataka kuvunja spika zetu, sio kama sio yeye. Yaani ni mkavu, ni mtupu. Unajiuliza swali, nini kimetokea? Na majibu ni rahisi tu, lazima shetani amenyonya hizo nguvu. Ananyonya, anazipeleka wapi? Ni kwa sababu hatujajua concept ya nguvu za kiroho ni kitu gani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa sikiliza, hiyo kuombea watu, kupuliza, hiyo inaweza ikawa ufunuo wa hizo nguvu za kiroho, lakini sio nguvu zenyewe za kiroho. Ufunuo, revelation. Ufunuo ni kitu ambacho kimefunikwa, sasa kinafunuliwa. Ukiona mtu unamuombea anaanguka, maana yake ni kitu ambacho hata ukimuuliza ni nini kimekuwa, hawezi kusema. Ni kitu kilichofichwa, ila tu sasa kinafunuliwa kwa staili ya namna hiyo. Ni revelation. Tuko sawa sawa? Lakini sisi pia nguvu ya kiroho, maana nyingine ya nguvu ya kiroho, maana nyingine ya nguvu ya kiroho ni ule uwezo wa kutabiri, kuprophesy. Kutabiri. Kutabiri itakuwa. Na saizi Tanzania tumekuwa na mtindo mmoja, yani sisi watumishi tuko busy kutabiri watu watakao kufa. Ninaona mtu atakufa. Sijui unaelewa kitu ninasema. Sisemi ni vibaya, lakini nataka nikwambie kuna mahali tumepotea. Yaani kama tutakuwa na manabii ambao muda wote wanatumia kutabiri nani atakaye kufa. Nenda ukaangalie huduma ya kinabii. Mungu tangu zamani anapoita manabii, kazi ya manabii ilikuwa ni kitu gani? Kuwarudisha watu kutoka kwenye dhambi, watubu dhambi zao. Leo hii yoyote anayekuwa nabii anachotafuta akiwa nabii, anachotafuta ni hivyo. Natabiri kuna mtu atakufa mwezi wa 6. Haya, anakufa. Nilisema. Amekufa Mwinyi juzi, kila mtu anainuka. Mimi nilitabiri kwamba atakufa. Wanabishana. Mimi ndo nilitabiri, mimi ndo nilitabiri. Okay, inalisaidia nini kanisa kwa mfano? Sawa, ulitabiri atakufa. Kwani kuna mtu ambaye hatakufa? Kama mtu angeniambia, nimeenda kumwambia kwamba Mwinyi utakufa, tubu dhambi zako, Mungu anasema. Kama ambavyo yule mtumishi alienda alimwambia, sikiliza, utakufa. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tubu. Hiyo ndio kazi ya nabii. Lakini leo tuko busy. Naona wewe kiatu chako unavaa namba 7. Ndio, asante Yesu, kweli kabisa. Sema haya mambo tuna uwezo wa kuyaona, hata wapunga pepo wanaweza wakayaona hayo pia. Ni kujilemaza tu, kuwekeza nguvu zetu kubwa huko, kwa sababu ndicho kitu watu wanachotaka. Haleluya. Nilikwambia nimeenda mahali kuna binti akaja analia, ananiambia nitabirie maisha yangu.
Analia kabisa. Okay, nikamwambia hebu mleteni tuone shida yake nini. Maana niona hata kulia kwake huku sio Mungu huyu. Maana amekazana. Mama we! Mama we! Tuko kwenye maombi saa hiyo. Huyu mtu amemkumbukaje mama yake? Tuko kwenye uwepo wa Mungu. Bora angekuwa anasema Yesu. Sasa yuko busy, mama we, mama we, mama we. Haya. Okay, mwiteni. Nikamwambia shida ni nini? Naomba unitabirie maisha yangu. Hivi ndivyo vitu ambavyo watu wanapenda. Yaani mimi nije nikwambie niseme wewe ulizaliwa Tukuyu. Okay, sasa inasaidia nini kwa mfano? Na vinaonekana ni vitu vizuri. Haleluya. Kwa sababu ndiko upepo unakotutaka. Unakotutaka. Ndio maana nitasimama hapa madhabahuni na wauliza watu, nitabiri nisitabiri, nitabiri nisitabiri, nitabiri nisitabiri. Tabiri! Hapa mjasema sana, siwatabiri, natabiri hapa. Okay, unless otherwise labda unafanya kwa uwezo wako mwenyewe. Lakini kama Roho Mtakatifu anakuongoza, huwezi kufanya hivyo. Sisi tunaenda sawa sawa? Sisi tunaenda sawa sawa? Na ndio maana tuna watumishi wengi sana very decent, lakini wamejikatia tamaa kwa sababu wanaona hawana nguvu za Mungu. Kwa nini wanaona hawana nguvu za Mungu? Kwa sababu hawawezi kuwa na uwezo huo. Kila siku akiingia kwenye baba, naomba huo uwezo, naomba huo uwezo. Wewe Mungu amekupa tu kuambia watu tubu. Tubu, mgeukie Yesu. Hicho tu ndicho alichokupa Yesu. Lakini baba, naomba, yaani nikimwangalia mtu hivi nione hadi babu yake alikuwa anaitwa nani. Sasa kuna scenario kama hizo Mungu anaweza akaamua kuleta, kuna sababu maalum. Ziko sababu, sawa eh? Lakini sisi tunavibeba kama ndio somo maalum, subject. Yaani hiyo ndio subject matter, tunajenga institution hapo. Kwa nini? Kwa sababu niliona kuna mtu anatabiri, anawaambia watu, wewe ulizaliwa bibi yako alikuwa anaitwa Mambepe, alafu alikufa mwaka 79 tarehe 5, ilikuwa usiku kweli kabisa. Sasa inawezekana Mungu aliyempa kuyaona hayo alikuwa na sababu kwa nini amefanya hivyo. Sisi tunayachukua kama ndio subject, yani hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Wrong. Wrong. Kuna mahali tunakosea, kuna mahali tumepotea, lazima turudi. Wewe Yesu akikwambia waambiage watu watubu dhambi zao ili siku ya mwisho ikifika wasiende jehanamu, huduma yako ni kubwa sana. Ni kubwa mno. Mimi nakwambia ule ukweli, ni kubwa mno. Hata kama hujamuombea mtu hajaanguka chini, wewe huduma yako ni kubwa mno. Kwa sababu kwenye swala la kuanguka chini, wako wanaoangukaga kwa sababu tu ni fashion. Wako wanaoangukaga, nisipoanguka watu watanielewaje? Si nikupaga huo mfano mwenyewe, niliwahi kufanya hivyo. Tulikuwa Soweto pale, alikujaga Mganda mmoja nabii, anatabiria watu balaa, Mungu anamtumia kweli kweli. Sasa sisemi kutabiri ni vibaya, hata mimi huwa natabiri. Sijui tunaenda sawa sawa eh? Lakini nakwambia hivi, ongozwa na Roho Mtakatifu. Si tunaenda sawa sawa? Yule jamaa anatabiria watu, alafu siku hiyo akasema sasa tutaweka sadaka, sisi kwetu sadaka tunawenganga mguuni kwa nabii. Ndio ile sadaka tukiweka mguuni kwa nabii tunapokea hiyo anointing. Tukapeleka sadaka mguuni kwa nani? Sio mbaya, sio vibaya. Mimi sijui, inawezekana huo ufunuo alipewa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya mambo hata akili zetu zikakataa. Kwamba hili haliwezekani kabisa, huyu amejifanyia mwenyewe. Ndio maana sometimes usibishane na kitu ambacho hujafunuliwa. Anaweza mtu akapewa kitu afanye hapa, wewe mwenyewe ukasema huyu sio Mungu, ukagombana na Mungu bure. Kama huna uhakika, nyamaza kimya. Ndio maana maswali wanaoniulizaga watu, samani mtumishi, hivi mtumishi fulani ni wa Mungu sio wa Mungu? Ambia mimi sijapewa hiyo kazi. Kwa sababu sijawahi kukaa kwenye maombi kuuliza kwamba huyu Mungu ni wa kwako au sio. Na kwa sababu tumeitwa tofauti. Lakini mimi najaribu kukueleza wewe kwa sababu nidhamu yako ya kiroho ni muhimu kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya. Yule ndugu akasema haya, simameni hapo sasa, naenda kuomba manto, yani koti la Elia. Alituambia hivyo. Si unakumbuka Elia alimwambia Elisha, ukiniona utapokea huo upako maradufu, si ndio? Alafu anasema alipokuwa anapaa kikamdondokea kitanda kinini?
Kitambaa cha Elia, si ndio? Akapokea upako maradufu. Sasa ile kwa lugha nyingine ukienda kusoma kwenye Kiebrania wakati mwingine inatambulika kama manto, yani kama koti vile au kama ushungi fulani ambao mtu anajifunga, manto au vitu vingine. Kwa mfano wanaovaaga wachungaji ile mikanda ile, si ndio? Manto zile tunaita. Kwa akasema naenda kuomba manto ishuke juu yako. Alafu akasemaje? Akasema nikiomba hapa wote nguvu za Mungu zitashuka hapa, mtaweza kusimama. Ukisimama una matatizo. Alisema hivyo hivyo. Sasa mimi kwenye historia yangu ya kuendaga kwenye makanisa kuombaga, mimi sijawahi kuanguka. Unaelewa eh? Yaani hata wakiombewa mtumishi akija kuomba mimi mgumu tu, mpaka nilikuwa najua na matatizo au mbona wenzangu wanaanguka mimi nimesimama kama mti. Na matatizo gani? Kwa mimi mwenyewe nilikuwa najichukia. Sasa hilo neno hilo aliposema ukisimama utakuwa na matatizo. Akasema receive the mantle, pokea hilo koti. Watu wakaanguka kama maembe. Buku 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 buku. Mimi nashangaa tu watu. Nikagundua wote wameanguka, nimebaki peke yangu. Alafu nikakumbuka amesema utakuwa na matatizo. Nani aonekana na matatizo? Nikaangalia pazuri ni wapi, nikagundua hapa. Na mimi nikaanguka. Si mtumishi aliondoka amefurahi kwamba wote wameanguka. Lakini kuna wengine hapo tulianguka kwa sababu haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Sisi ndio tafsiri ya nguvu za kiroho. Hiyo ndio tafsiri yetu ya nguvu za kiroho, kwamba sababu nimeweza kutabiria, nimeweza kuombea watu wameanguka, basi ndio nina nguvu nyingi za kiroho. Kuna kitu fulani umefeli mahali fulani. Haleluya. Kuna kitu fulani umefeli mahali fulani. Sasa ngoja nikusomee hapa, nikuonyeshe baadhi ya nguvu za kiroho, baadhi ya nguvu kubwa. Mwambie mwenzako kubwa za kiroho. Haleluya. Sikiliza, ambazo hata kama hujawahi kuangusha mtu kwenye kumwombea, hujawahi hata kutabiria mtu, hujawahi kuona chochote kwa ajili ya mtu, ukiwa na hizi nguvu wewe ni mkubwa kuliko ambao tunashinda kupuliza watu na kuwaombea wakaanguka chini, kuliko sisi ukiwa na hizi. Kwa sababu wengi tunayafanya hayo, lakini hizi nguvu hatuna. Haleluya. Nguvu ya kwanza ya kiroho, nguvu ya kwanza very strong, very powerful ya kiroho ya kwanza ni pesa. Pesa, money, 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 pesa. Na sisi hatuioni kama nguvu ya kiroho kwa sababu iko mikononi mwa watu wabaya. Ndio maana hatuioni kama ni nguvu ya Mungu kubwa, hatuioni. Kwa nini? Kwa sababu wengi wenye pesa ni wale watu wabaya. Watu wabaya ndo wana pesa. Na ndio maana sisi kwetu hela ni makaratasi. Hata usipokuwa na hela, ili mradi tu wewe umeombewa sala ya toba. Kuna kitu tuna miss. Mungu alikuwa na akili. Alipoamua kuiumba hii power, alipoamua kuiumba hii nguvu, alikuwa na sababu kwa nini anaiumba hii nguvu. Pamoja na kwamba alikuwa anatuletea wokovu, lakini bado akaiumba hii nguvu. Alikuwa na sababu kwa nini anaamua kuiumba hii nguvu. Sasa kwa kadri tunavyozidi kwenda huko, nitaendelea kukuonyesha kibiblia. Kibiblia. Na nitakueleza kwa nini Wayahudi wengi ni matajiri. Nitakueleza sababu kwa nini. Nitakueleza sababu kwa nini. Haleluya. Haleluya. Unafahamu research iliyofanyika mwaka jana, ninyi mlioko, nenda hata Google, utaenda baadaye, sio saizi, nenda hata Google kaangalie matajiri 100 walioko duniani. Matajiri 100 walioko duniani kulingana na nchi zao. Matajiri 60 wana asili tunasema wana asili ya Kiyahudi, ni Wayahudi walioko maeneo tofauti tofauti, Wayahudi walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko wapi. Sisi tunasema Marekani ni tajiri sana, sijui Uingereza, lakini matajiri 60 duniani ni Wayahudi.
Hawa 40 wanaobaki ndio kuna Wamarekani hapo, Waingereza, Wajerumani, ndio wanagawana hapo. Wamewahi kujiuliza swali, kwa nini iko hivyo kwao? Najua jibu utakalonipa, utaniambia kwa sababu ni taifa teule. Kwani wewe sio taifa teule? Kwa sababu Biblia inasema kuanzia hapo hakuna tofauti tena kati ya Myunani wala Myahudi, si ndio? Na sisi sote tumefanyika kuwa sehemu ya hicho Wayahudi walicho nacho. Hawa wenzetu kuna hiyo understanding. Sasa hii ni research niliyoifanya. Wanasema kama hujafanya uchunguzi huna haki ya kuzungumza. Haleluya. Kwa uchunguzi niliofanya nilielewa kwa nini hawa watu fedha kwao sio tatizo. Kwa sababu wao kwanza fedha hawajaitenganisha na Mungu. Sisi fedha tumeitenganisha na nani? Na Mungu. Yaani Mungu peke yake na fedha kivyake. Wenyewe wanaamini hivi, ukimpata Mungu lazima uwe na hela. Yaani lazima uwe na fedha. Na nitakupa sababu kwa nini. Najua hapa kuna akili zitagoma mpaka kesho kutwa. Kwamba ukiwa na hela ndio una Mungu sasa. Kwa hiyo ina maana hao wapagani walioko huko ina maana wenyewe wana Mungu. Sawa. Twende taratibu alafu tutaelewana. Lakini nguvu ya pili ya kiroho, nguvu ya pili ya kiroho, nguvu ya pili ya kiroho, nguvu ya pili ya kiroho ni maono. Maono. Maono, vision. Maono anayopewa mtu na Mungu. Ile ni nguvu ya kiroho isiyo ya kawaida. Ndio maana uwe na minguvu yote hiyo, puliza watu, sijui tabiria watu, ona mambo yao ya sirini. Kama huna vision, huna maono, wewe ni bure tu. Shetani atakuperekesha kwa namna isiyo ya kawaida. Atakuvuruga kwa namna isiyo ya kawaida. Nguvu ya pili ya tatu ya kiroho. Hii ni ya tatu sasa. Nguvu ya tatu ya kiroho. Nguvu ya tatu ya kiroho ni hekima. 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 Haleluya. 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 Ndio maana hekima huipati mahali pengine popote isipokuwa kwa Mungu. Haleluya. Hauipati hekima mahali popote isipokuwa kwa Mungu. Huipati kokote, jaribu, isipokuwa kwa Mungu. Shetani hawezi kukupa hekima. Shetani hata akijitahidi namna gani hawezi kuwa na hii hekima, hawezi kuwa nayo. Hawezi kuwa nayo. Kwa sababu ni nguvu ya kiroho kubwa mno. Shetani hawezi kuihendo. Yaani kuna nguvu shetani hawezi kuzihendo. Hata ukienda kumgawia kumpa hawezi kuzihendo hizo nguvu. Ndio maana shetani ana kawaida ya kuwanunua watu wenye hizo nguvu. Yaani anatafuta huyu Mkristo ana nguvu hiyo, anamnunua. Tutaona huko baadaye namna anavyonunua. Anamnunua alafu anamtumia kwa kupointi kwa mbali. Kafanya hiki, kafanya hiki, kwa hiyo hiyo nguvu ulionayo ndani yako. Wisdom. Tangu asubuhi nimekuwa nasisitiza hapa, kwa kila kitu ulicho nacho jipatie maarifa. Tafuta hekima, ifanye kuwa ni vazi lako. Hekima ndo kitu cha thamani kwako kuliko kitu kingine chochote. Biblia inasisitiza hivyo, hekima. Mtu akipungukiwa na hekima na aombe kutoka kwa Mungu, kwa sababu atapewa kama akiomba kwa imani, atapewa. Ni nguvu ya kiroho. Sasa wewe jiulize maswali. Lini mara ya mwisho uliwahi kukaa kwenye maombi? Wewe ni mtumishi. Lini mara ya mwisho uliwahi kufunga? Unafunga siku 3, siku 4, unaomba kitu kimoja tu, unaomba hekima. Mungu nipe hekima. Na Mungu hatoagi hovyo hovyo. Anaweza akakupa upako wa kukemea mapepo, lakini ili mpaka akupe hekima ni mpaka ajithibitishe kweli wewe ni mwaminifu. Mungu hatoi hekima hovyo hovyo, kwa sababu hekima ni nguvu ya kiroho inayoweza kumharibu shetani kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Shetani anaogopa Mkristo mwenye hekima kuliko kawaida. Haleluya. Haleluya. Mungu amebarikiwa sana. Kwa hekima ni nguvu ya kiroho. Sasa tunaombaga hiyo. Lakini ya nne, Nguvu nyingine ya kiroho ukiwa nayo wewe ni hatari sana. Nguvu nyingine ukiwa nayo inaitwa imani. Imani, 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 faith, imani, imani, imani ni nguvu ya kiroho. Imani sio tendo, sio tukio. Imani ni mfumo wa maisha. Ndio maana sasa utaelewa wenye imani ni wachache, si ndio? Utaelewa kuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatuna imani. Kwa sababu imani ni nguvu ya kiroho. Imani sio kitendo tu cha kusema najua, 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 katika jina la Yesu itakuwa, katika jina la Yesu itakuwa. Sio hivyo. Kuna wakati mwingine, ndio maana kuna tofauti, nilikwambiaga hapa, kuna tofauti kati ya kuwa na imani na kujifariji. Yoyote anaweza akajifariji. Najua itakuwa mwaka huu nitakuwa na hela. Mwaka huu lazima nikamate milioni 5. Mwaka huu lazima nikamate milioni 5 katika jina la Yesu. Na imani mimi. Alafu tumefika mwezi wa 3, naanza mwaka huu mgumu kuliko miaka yote. Yaani bora uishe tu. Ni yule yule aliyekuwa anaimba jana, kwa hakuwa na imani. Shetani anaogopa sana Mkristo mwenye imani. Ndio maana Biblia inasema tendo lolote unalolifanya pasipo imani ni dhambi. Pasipo imani ni dhambi. Lakini pia anasema pasipo imani haiwezekani. Mwambie mwenzako haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Hizi ni nguvu za kiroho ambazo ukiwa nazo zinakupa uhalali wa kutembea na Mungu. Huna hizi nguvu huwezi kutembea na Mungu. Unaweza ukatembea na upako lakini sio na Mungu. Huna imani huwezi kutembea na Mungu. Unaweza ukawa na upako unaokuwezesha kufanya vitu fulani, lakini Mungu hawezi kutembea na wewe, hawezi kujidhihirisha kupitia wewe. Hizi ni nguvu za kiroho ambazo kila mtu lazima awe na muda wa kuzitafuta kwa kusoma, kwa kuomba. Haleluya. Kwa kusoma, kwa kuomba. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Yaani nisaidie. Kuna wakati unasema hata maneno ambayo wewe sema tu Mungu nisaidie. Kuna wakati nikajikuta namwambia Mungu, ninasema Mungu nisaidie kukuamini jinsi ulivyo, sio nilivyo mimi. Nisaidie niwe na imani katika wewe. Nisaidie, kwa sababu ninasoma maandiko, imani sinakuja kwa kusikia. Lakini bado najua nahitaji msaada wa Mungu kwenye hilo eneo. Nisaidie kukuamini. Nisaidie kukuamini. Na ndio kukua kwetu sasa kiroho. Tunaposema huyu mtu anakuwa kiroho, sio kwa sababu ya maneno mengi aliyonayo mdomoni. Sio kwa sababu tukimpa kuhubiri madhabahuni anahubiri masaa 6, maneno hayaishi. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza sisi tukahubiri kwa sababu ya vipawa. Unaweza ukahubiri kwa sababu ya kipawa ulicho nacho, lakini sio kazi ya Roho Mtakatifu. Mtu mwenye kipawa anaweza akafanya chochote. Haleluya. Haleluya. Lakini nguvu ya tano, sasa simaanishi kwa udogo, na hii ndio nguvu ya kiroho kubwa kuliko zote nilizozitaja. Ni nguvu ya kiroho hii. Ya tano, sijui ya tano ya sita. Ya tano. Nguvu ya kiroho ya tano inaitwa upendo. Wengi wana karama nyingi sana, lakini wachache sana wana upendo. Kwa sababu ni nguvu ya kiroho. Sio kila mtu anayo hii nguvu ya kiroho inayoitwa upendo. Soma maandiko yako. Anasema hivi, upendo ndio kifuniko cha ukamilifu. Yaani ili tujue kwamba huyu mtu amekamilika katika Mungu, kitu tutakachompima nacho sio anavyoombea watu, sio anavyotabiri watu, bali upendo alionao. Na upendo ni gharama. Kuwapenda wasiopendeka. Upendo ni gharama, kwa sababu unatakiwa uwatangulize wengine, sio wewe. Haleluya. Kwani ni nani hapa unajua kabisa wewe na jirani yako maisha yenu yanafanana, kwa sababu wote mnachuma mboga kwenye kabustani kamoja, mnachumaga nguniani wote hapo hapo. Unamuonaga kila siku kienda wewe sema hey, ili amajoro na bikira masiabara. Mwenzako anakuambia hey, na bikire urukama. Alafu unatamani kwamba ise yani ningepata kiti moto. Alafu tunakwambia hivi, mtangulize kwanza jirani yako, mnunulie kwanza yeye ale.
Ashibe, ndipo na wewe utapata ya kwako. Sio utanunua. Una 10,000. Hiyo 10,000 mnunulie kwanza wewe jirani yako ale ashibe, ndipo na wewe utafungulia milango ya kupata hayo makitimoto unayotaka. Nani anaweza kufanya hivyo? Ni nguvu ya kiroho. Hakuna mtu, yaani nataka nikwambie, unaweza ukaigiza yote. Naweza nikaigiza vitu vyote. Naweza nikaigiza hata kunena kwa lugha. Naweza nikaigiza sijui kuhubiri, naweza nikahubiri kufanya vyovyote, lakini huwezi kuigiza upendo. Kwa sababu upendo ni kitu halisi na sio kila mtu anacho hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Haya, mara ya mwisho lini umewahi kuingia kwenye maombi unamuomba Mungu umefunga? Lini uliwahi kufunga unamuomba Mungu uwe na upendo wa agape? Lini? Haya, kwa mara ya mwisho lini umesoma kitabu kinachohusu upendo? Lini? Lini umesoma mavitabu hivi namna ya kukata mapembe ya shetani? Hayo ndo umesoma. Na hata leo hapa mimi ningeitisha semina hapa, nikasema jamani, nitafundisha somo la upendo. Upendo hiyo tushafaulugi hiyo, tunajua hiyo. Kila mtu anaona kama vile hilo analijua sana, lakini hili ndio kifuniko cha ukamilifu. Haya mengine yote ni maigizo tunayoyafanya. Ni nguvu kubwa ya kiroho ukiwa nayo hii. Angalia Yesu, miujiza yote aliyoifanya, nguvu aliyoitumia kufanya hiyo miujiza, hakutumia upako, alitumia upendo, nguvu inayoitwa upendo. Inasema alipowatazama akawaonea huruma. Upendo, alifanya yote kwa upendo. Unataka Mungu akupeleke viwango visivyo vya kawaida, operate kwenye hiki kitu kinachoitwa upendo. Ukianza kuoperate hapo, wewe huzuiliki kwa namna yoyote. Hakuna nguvu yoyote itakayokuzuia wewe. Hakuna mzimu wowote utakaokuzuia. Tumezungumza habari ya mizimu hapa, lakini upendo ndio kikomo chao. Ndio maana lazima uwe na madarasa hayo. Roho Mtakatifu aliponifunulia vitu, nilianza kudownload mavitabu yanayohusu upendo, na sio vingi sana. Soma. Halafu baadaye nikaja kuona, soma Biblia. Nikaja kugundua Mungu ameoperate kwenye frequency moja tu. Kwenye wimbi moja tu Mungu anaoperate, anafanya kazi, upendo. Ukimkwepa Mungu, ukimkosa Mungu kwenye hilo wimbi linaloitwa upendo, huwezi kukutana na Mungu kwenye maisha yako hata siku moja. Unaweza ukakutana na vitu vyake, lakini huwezi kukutana na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Haleluya, haleluya. Paulo anawafundisha kwa habari ya karama. Anasema takeni karama zilizo kubwa, lakini mimi nawaonyesha namna iliyo bora. Alafu anaanza kueleza. Anasema kama nikiwa na karama ya unabii, kama nikitoa pepo, kama nitatoa mwili wangu mwenyewe niungue, kama nitafanya hiki na hiki. Anasema kama sina upendo ni bure. Na bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, upendo udhihirisho wake unadhihirika kwa watu wabaya. Yaani ili tujue kwamba wewe una upendo, tunataka tuone namna unavyowatendea watu wabaya. Kabisa unajua huyu alitaka kuniua, alafu unatakiwa kumpenda. Wewe unafikiri ilikuwa rahisi Yesu kutembea na wakina Yuda Iskarioti? Anajua kabisa huyu jamaa ataniuza, huyu atanisaliti, alafu anaenda naye. Wewe unafikiri ilikuwa rahisi namna hiyo? Wewe unafikiri ilikuwa rahisi namna hiyo? Yesu alikuwa na mfuko wake wa hazina, alafu anajua kabisa kwamba huyu jamaa jana waliweka sadaka 100,000 ameiba. Anajua. Alafu anaendelea kuongozana miaka mitatu wako kwenye huduma. Wewe unafikiri ni rahisi namna hiyo? Nikajiuliza maswali, nikasema ningekuwa Yesu mimi wa kwanza kufukuza kwenye kikundi changu ni Yuda Iskarioti. Hatuongozani tena. Kwa sababu mimi kwenye huduma hii wako watu tumewafukuzaga kwenye hii huduma, tumefukuzaga. Naambia kuanzia leo marufuku simama kwenye huduma, simama. Kwa nini? Kwa sababu ana tabia mbaya. Kwa nini? Atatuharibia huduma, atatuharibia huduma. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watakatifu kwenye huduma yetu. Kwa hiyo huyu atatuharibia huduma. Fikiria, unafikiri angekuwa Yesu angetembea hata na mtu mmoja? Angefukuza Yuda, Angefukuza Petro kwa sababu Petro, Biblia inasema alikuwa anamchukuaga Yesu anamkemea. Sasa hayajaandikwaga yale makemeo aliyokuwa anamkemea. Inawezekana kuna wakati alikuwa anambia, na wewe acha ufala. Hivi wewe huoni walitaka kukuua jana, leo tena unataka kwenda huko, acha hizo. Ukaniambie mimi hivyo, mtumishi ambaye watu tukikutana wanasema Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi. Alafu ukaniambie mimi fala. Huyu natoa agizo kwa mkurugenzi wetu, huyu hatusafiri naye tena. Lakini sasa Biblia eti inasema huyo sasa eti ndo umpende. We soboto. Kwa tunaweza tukaona mikarama yote tulionayo, lakini hiki ndio kifuniko, kipimo cha ukamilifu. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Sasa hizi nguvu tunaziomba, tunaombaga tuwe nazo. Tunaombaga tuwe nazo. Haleluya. Haleluya. Okay, nikuulize swali. Siku ile mlipokuwa kwenye maombi, ukapokea nguvu za Mungu hadi wewe mwenyewe ukafeel. Yaani leo nimepokea hadi nimesikia nimetetemeka, nimesikia kama vile shot umewahi kujiuliza swali, hii nguvu niliyopokea ni nguvu inaitwaje? Umewahi kujiulizaga swali hilo? Nakuuliza, umewahi kujiulizaga hilo swali kwamba nimepokea nguvu, lakini hii nguvu niliyoipokea inaitwaje? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu, alafu Mungu akakushushia nguvu inayoitwa fedha. Nguvu. Kwa sababu fedha sio makaratasi. Ni nguvu ya kiroho ambayo ina uwezo wa kutengeneza hayo makaratasi ya 10,000 10,000. Sisi tunaenda sawa sawa? Ukiwa busy na makaratasi ya 10,000 kuyatafuta, ukaigomea hii nguvu, ukaineglect hii nguvu inayoitwa fedha, fedha kwako itakuwa tatizo kubwa sana. Lini sasa uliwahi kugundua kwamba hii nguvu niliyopokea ni fedha? Sasa ngoja nisimame leo usiku naanza kutengeneza fedha, kwa sababu leo nimepokea power kanisani, na hii power hii ni ya fedha. Kwa hiyo naanza kutengeneza fedha, natengeneza milioni 5, natengeneza milioni 10, kwa sababu hiyo nguvu tayari ninayo. Lini umewahi kufanya kitu cha namna hiyo? Na ndio maana hizi nguvu sasa zinapokuja, hujazifanyia kinachotakiwa, zinaondokaga. Mungu amekuletea nguvu ya fedha. Wewe hiyo nguvu ya fedha unatafuta wachawi wako wapi? Yaani leo na upako. Yaani najisikia kuombaomba tu. Vizuri sana. Lakini unatakiwa ukaombe nini? Hata uelewi. Kwa unaingia kwenye maombi. Nakuja. Wachawi wote mlio mlima Kawetele na washusha. Wamekukosea nini wako Kawetele kule? Kwanza hao wachawi wana akili. Wameondoka mjini wameenda Kawetele kule. Wewe unawafuata kule, unaenda kutafuta kitu gani? Si waache huko huko. Tatizo umepokea upako na washusha. Shuka kwa jina la Yesu. Sasa wakishuka sasa watapitia nyumbani kwako. Si ni hapo kwenye mteremko? Watapitia hapo nyumbani kwako ndio utakapoelewa kwamba huelewi. Mimi nataka nikupe njia rahisi namna ambavyo Mungu huwa anadili na sisi. Namna ambavyo Mungu huwa anatusaidia. Mungu anataka atusaidie wakati wote. Anataka atufanikishe wakati wote. Na sio kweli kwamba huwa hatufanikishagi. Lakini anapokuja kutufanikisha huwa hatumuelewi. Hatumuelewi kwamba hiki kitu Mungu. Okay, sasa unajuaje? Najua hilo swali unajiuliza. Sasa mtumishi, najuaje kwamba hii nguvu nimeipokea ni fedha? Ndio uje kwenye semina sasa ujifunze. Naomba usimame. Wiki zilizopita chache tulikuwa Dodoma. Hawa ndugu zangu wanafahamu. Tulikuwa eneo moja linaitwa Kisasa, Dodoma. Tulikuwa na semina pale. Unajua tulipokuwa tunatoka, tulikuwa tunajifunza hili somo, tulipokuwa tunatoka, nafikiri siku tunayo kama tunamaliza kesho, alikuja kijana mmoja.
Na kwa sababu tulikuwa na maombi tuliyoomba, na kuna vitu ambavyo niliwaelekeza kujua kwamba hii nguvu niliyoipokea hii inanitaka mimi nitengeneze hela, inanitaka mimi niwe na hela. Akaniambia hivi, mtumishi, semina inayokuja mimi ndo nitakayeigharamia. Akaniambia sina hela, lakini viongozi watakapoitisha semina mimi ndo nitakayeigharamia muda wowote mtakaokuja. Akaniambia nitaigharamia kwa sababu nitakuwa na hela. Anasema kumbe bwana mimi Mungu ananipenda. Yaani kumbe Mungu mimi amenipaga hizi afu sijajuaga, nimepoteza mno. Akasema kuanzia nikija mimi ndo nitakayegharamia. Juzi kanitumia sadaka yake moja, anamshukuru Mungu. Anasema mambo yangu mtumishi yanaenda kwa namna ambayo hata mimi nashangaa. Yaani hela kwangu mimi sio tatizo. Yaani sasa hao ni wengi tunao. Najaribu tu kusema huyu wa juzi. Anasema saizi mtumishi, yani kwanza nilikuwa natamani gari hivi, nimetoka nimenunua gari na ST, KST nimenunua, ninayo. Kwa hiyo yani mtumishi, yani kweli natamani hata kwa tunakoenda tuwe tunazunguka wote. Nikasema a, wewe tafuta hela. Kama unataka tuzunguke tupage hela sisi tukafanyeje? Tukizunguka wote nani atakaye support hiyo mizunguko? Sisi unaelewa kitu ninasema? Wewe fikiria tu tunakuja gari yetu ikapata shida, tumeenda garage tumetumia zaidi sijui ya 600,000 700,000. Ehe. Wote sasa tunatakiwa tuzunguke. Nani atakayefanya hayo? Haleluya. Mgeukie jirani yako. Muulize tu swali. Unaelewa lakini? Akujibu, mjibu. Anasema muulize swali lingine. Uko tayari kuhama hapo? Anasemaje? Muulize lini? Semina ikiisha. Yaani uhitaji kusubiri mpaka semina iishe. Ili kuhama unahitaji tu kitu hiki. Yaani kuna neno tu unalisikia alafu unasema, wow, mimi sitakuwa maskini tena. Yaani umaskini sio sehemu yangu tena. Hatujamaliza hapo. Yaani umaskini sio sehemu yangu tena. Yaani unakuta wewe mambo yako yanakuwa simple. Wakati wengine wanasubiri tuseme fire, wewe ulishatokaga zamani. Sisi tunaenda sawa sawa. Unaelewa mtu wa Mungu? Kamata sadaka yako kwa kumpenda Mungu. Kumbuka tunazungumza habari ya fedha. Toa fedha. Haleluya. Tunazungumza fedha kama nguvu ya kiroho, toa fedha. Kwa hiyo nguvu nyingine ya sita ambayo sasa sijaisema, nitaanza kuisemea kesho sasa vizuri, ndio hii sasa inayoitwa umaskini. Nguvu ya kiroho, moja kati ya nguvu kubwa zilizoko duniani. Kwa nitaanza kuipambanua, kuichanua kesho sasa, kukuelezea ina operate vipi, inafanyeje kazi, ufanyeje, utoke hapo, nini kifanyike. Wewe mwenyewe utaanza kujua, okay, pale nilikosea, hapa nitakiweka hivi, hapa nitakiweka hivi. Kwa tunaenda kutoa sadaka. Sadaka tunaotoa si tunatoa mali, si tunatoa fedha. Ukitakiwa kutoa hela, toa hela. Mtumishi mmoja alinifundisha alisema, wakikwambia kuna kutoa hela, usiseme mimi nitawaombea. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakacho. Sasa wewe ngoja tukwambie, toa hela tukahubiri injili, nitawaombea. Subiri na wewe utakapopata shida unataka hela, utakapoingia kwenye Mungu nisaidie nipe hela, Mungu hatakuletea watu wenye hela, atakuletea wana maombi. Na unajua wana maombi walivyo wazuri sasa. Fire! Lakini hamna kitu kinatokea, mambo yako yanakufa. Lakini tumeita fire balaa. Kwa nini? Ulichopanda ndicho unacho. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, nataka unielewe. Fanya kwa kupenda, sawa eh? Fanya kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Lakini unapoleta sadaka yako leo, isemeshe hiyo fedha unayoileta. Isemeshe.
Iambie kuanzia leo mimi nitakumiliki. Na nitakuonyesha namna ya kumiliki fedha alafu utaelewa. Na nitakueleza hata hawa wapagani tunaosema wanamiliki fedha, wako wanaojua hii kanuni, lakini wako wengine ambao hawajui, ila tu wanaona matokeo. Kuna vitu wanavifanya wanapatia na wanaona matokeo. Na hata sitakwambia toa ili upate hela, sitakwambia hivyo. Sisi tunaenda sawa sawa. Somo langu mimi halijakaa huko. Tukianza kujifunza somo la utoaji tutajifunza somo la utoaji, lakini somo hili mimi halijakaa huko kwamba toa toa. Mimi hili la kwangu la hili tulilonalo sasa halijakaa huko. Kuna maeneo Mungu ametupaga hayo masomo, tumefundisha, tumewaambia watu toa, lakini wewe mimi sitakwambia hivyo. Mimi kuna maarifa tunataka uyapate, na itafika mahali wewe utatoa hata bila kuambiwa toa, hata kama sio leo, lakini utasema kama yule mtu wa Dodoma alivyosema kwamba isee, mimi nitafanya haya mambo kwa sababu naenda kuwa na hela nyingi, na utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Kamata sadaka yako.